Wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wafuatiliaji wa mafundisho ya kidini haya, bado nipo katika muendelezo. Mimi kama mwanadini, kama muhadhiri wa Kiislamu katika nchi ya Tanzania, nimesema ninayo maswali takriban 50 na kadiri Allah anavyonijalia pumzi na yaleta moja baada ya jingine. Maswali haya 50 ya mwanzo yatakuwa yanahusu majirani zetu, wenzetu, marafiki zetu wa Kristo moja kwa moja, kwa sababu yatakuwa yanatoka katika vitabu ambavyo wao wanaviamini na yanaweza yakashajaishwa na Qur'ani, pamoja na kwamba hawaiamini, lakini wengi siku za hivi karibuni wanaisoma na anawatengeneza hoja kupitia katika hiyo Qur'ani. Miongoni mwa maswali ambayo ninayo ni hili ambalo nakwenda kuliuliza leo. Biblia inasemaje kuhusu mtu ambaye katika Bible mara zote anapotajwa anatajwa kama fumbo? Ni mtu mwenye jina, ni mtu anayefahamika. Sisi katika Uislamu tunafahamu mara zote utabiri huwa hauji kwa jina, huwa unakuja kwa bishara. Lakini Biblia inasemaje kuhusu mtu huyu? Tutasoma katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 19. Biblia inasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Hiyo ni aya 19. Aya inasema kwamba Mayahudi wametuma kwake makuhani na Walawi wapate kumuuliza, kwa sababu wamemwona mtu anakuja anahubiri, anafundisha, anasema vitu vingi, lakini ni nani basi? Kwa sababu zamani katika Torati huko na manabii wanaokuja wote kama manabii wana tabiri zao, wana bishara zao. Sasa katika labda mamia ya watu waliotabiriwa, huyu anayekuja kufanya ishara hizi ni nani katika wale? Wanakwenda wanamuuliza ni nani? Naye alikiri, mstari wa 20, naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Aliyeulizwa hapa ni Yohana, wewe ni nani katika wale ambao walitabiriwa? Yeye alikiri wala hakukataa, alisema kwamba mimi sio Kristo, yani mimi sio Yesu. Huyu ni wa kwanza. Maana yake yupo wa kwanza ambaye manabii walimtabiri atajulikana kwa jina la Kristo. Yohana alikataa, alisema yeye sio Kristo. Wakamuuliza, unani basi wewe? Uelia? Huo ni mstari wa 21. Uelia wewe? Akasema hapana, mimi siye. Yani hata alipoulizwa kama ni Elia akakanusha pia, akasema mimi siye. We unabii yule? Wewe unabii yule? Wewe unabii yule? Yani watu katika manabii waliotabiriwa walikuwa wanaona kwamba kuna Yesu kwa maana ya Kristo, lakini kuna Elia, alafu kuna nabii yule ambaye jina lake halijatajwa. Wakamuuliza, we unabii yule? Yohana pia akajibu la, akasema mimi sio nabii yule. Sasa swali hili nataka Wakristo walitolee majawabu. Baada ya Elia na Yohana katika hizo tabiri, kuna nabii atakuja. Bible imemwita nabii yule, nabii yule. Ndio swali la leo, tunataka kujua huyu nabii yule ni nani? Ni nani? Na ni nabii ambaye atakuja mwishoni katika zama hizi za kina Elia, za kina Yesu, za kina Yohana, ambaye alipata kutabiriwa katika vitabu vilivyotangulia. Unabii yule? Anasema la. Alishakataa. Ni Yesu wewe? Akasema hapana. Ni Elia wewe? Akasema hapana. Unabii yule ni nani? Hili swali mimi ninaliweka, kama kuna Mkristo yote anaweza kutoa ufafanuzi juu ya hili. Nabii ambaye si Yesu, si Elia, si Yohana, lakini anakuja katika zama za mwisho, na Biblia imemwita kwa ishara kwamba yupo kileleni kabisa, mwishoni kule kabisa, unabii yule, yani yupo mwisho kabisa katika hao waliotabiriwa ni nani? Binafsi nawaambia huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hoja nitakazokuja kuzithibitisha katika maswali yanayoendelea. Lakini kama kuna mtu analeta upinzani, hakubaliani na hili, basi naomba watu wajitokeze, watuonyeshe huyu ni nani, lakini kwa dalili kwenye maandiko, na ameitwa nabii yule, nabii yule, nabii yule katika maandiko kadhaa kwenye Agano Jipya. Lakini kwa leo swali langu ni hilo, Naomba mwenye uwezo wa kuleta majawabu basi alete majawabu ili tupate kujifunza. Hatutaki kubishana, tunataka kujifunza humu mitandaoni au live kwa kuonana, kuweka mjadala. Nawakaribisha sana. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.